Yo, welcome back Mwendo Kasi TV. My name is Mpapuki. Mambo ni aje, ni aje, ni aje wazazi kama kawa. E bana, Novemba 30 mwaka 2019, uwanja wa taifa Freetown, Sierra Leone. Diamond Platnumz alikuwa ni mwanamuziki wanaita Top Heavy kwenye tamasha la Ecofest kule nchini Sierra Leone. Ufafanuzi kidogo juu ya Ecofest: ni bonge moja la tamasha kwa nchi za Afrika Magharibi. Ni kama tamasha la Wasafi Festival, tamasha la Fiesta kwa nchi ya Tanzania, lakini Ecofest huchukua nafasi katika nchi kadhaa za Afrika ya Magharibi. Waandaaji wa tamasha hilo iliwapendeza kufanya kazi na Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine wa nyumbani na wageni. Hata hivyo, msanii mkuu yani alikuwa yani mzito, unajua heavy artist alikuwa ni Diamond Platnumz. Ndiyo, Diamond ndiye aliyekuwa top heavy artist wa Ecofest Sierra Leone 2019. Novemba 28, Diamond alitua uwanja wa ndege wa kimataifa wa Lungi Freetown. Hali ya hewa ikabadilika, yani Sierra Leone. Novemba 29, gazeti kubwa la Sierra Leone la Avenues liliandika habari kubwa ukurasa wa mbele yenye kichwa chenye maandishi makubwa mpaka kero: Diamond in Freetown. Diamond yupo Freetown, ndani ya Freetown. Unaweza ukatafsiri katika muktadha ambao kwako unaweza ukaona uko sahihi. Tuanzie alipotua Diamond Platnumz pale nchini Sierra Leone. Maelfu ya wananchi wa Sierra Leone of course walikuwa na njaa kali ya kumuona Diamond Platnumz, walitamani kumgusa, kupiga naye picha, wazima kwa walemavu. Yalikuwa mapenzi makubwa kuliko ambavyo star huyo hakuyapata au huyapata akiwa nyumbani Bongoland, kwa maana ya kibongobongo hapa nyumbani Tanzania. Oya, mengine nilijaribu kuyapuuza, unajua kwa kuamini kuwa labda inaweza kuwa ni stunt za show tu, yani zile kiki za show and stuff na mambo mengine ambayo ni magumu kuweza kuyaamini moja kwa moja anapokuwa anafanya na artist ambao anakuwa ameenda kufanya kazi ya sanaa. Lakini kama ile walemavu kutanda njiani kungoja msafara wa Diamond Platnumz, kisha akashuka kwenye gari na kuanza kuwapa pesa mmoja baada ya mwingine. Oh yeah, niliona okay, hii huenda ikawa ni kiki tu bana, lakini ujue tathmini ya jumla ikanipa jawabu tofauti kabisa kwenye kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekifanya. Diamond amefanikiwa kuteka nyoyo za wapenda muziki kule nchini Sierra Leone. Diamond anaishi ndani ya fikra na mioyo ya wananchi wengi katika nchi ya Sierra Leone. Mtazamaji, jina lake ni Diamond. Sierra Leone ni nchi ambayo inachimba almas kwa wingi sana. Almasi ndiyo diamond, wenyewe wanaita nchi yao ni land of diamonds, yani nchi ya almasi. Basi walimuona Diamond kama kafika nyumbani kwao. Yes, Diamond in the land of diamonds, yani Diamond akiwa nyumbani katika nchi ya diamond, yani almasi akiwa nyumbani katika nchi ya almasi. Sijui kama tunaelewana vizuri hapa mtazamaji. Oh yeah, sasa muda wa show ukafika, ukawadia. Habari ilikuwa tofauti kabisa yani. Diamond aliwaimbisha wale wa Sierra Leone wimbo kwa wimbo, yani kila namna ambavyo walikuwa wanataka waimbe walikuwa wanafanya. Umenifahamu vizuri. Pamoja na ulinzi wa wanajeshi, lakini mashabiki walivamia jukwaa mara kwa mara ili kumshika Diamond na kumkumbatia. It was a massive love, upendo wa kiwango cha agape kabisa ambao Platnumz alikuwa anaupata kutoka pale nchini Sierra Leone. Kingine ambacho itakuwa dhambi kutokukisema kuja kwako mtazamaji ni kwamba ule uwanja haukujaa bali ulifurika. Ni umati wote ulimuitikia Diamond Platnumz wimbo kwa wimbo. Nyimbo za Diamond zimo ndani ya maisha ya watu kutokea Sierra Leone. Unanielewa eh? Najua utakuwa unanielewa na unapaswa kuweza kuichukua hii kwa sababu hauwezi kuipata sehemu nyingine kokote. That's how nimetumia muda wangu na kuweza kuja kukujuza wewe ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia Mwendo Kasi TV. Kilichoonekana Freetown ni kuwa wa Sierra Leone wanampenda Diamond hadi kutamani awe mali yao, na hivyo ndivyo ambavyo sanaa na michezo humfanya mtu apendwe kwenye mataifa mengine kuliko kwao. Ni namna ambavyo kazi yake ilivyopokelewa. Catalonia kule Uhispania, Lionel Messi anapendwa kuliko Argentina, namna ambavyo wanampenda. Sishangai Mbwana Samatta namna ambavyo anaimbwa katika uwanja wa Ubelgiji na mashabiki wa klabu ya KRC Genk kuliko anapokuwa katika ardhi ya Tanzania. Anfield ukienda Liverpool pale Merseyside, Mohamed Salah huimbwa kuliko anavyoimbwa katika ardhi ya nchi yake ya nyumbani, nchi ya Misri. Ukienda kule katika mji wa kibibi kizee cha Turin nchini Italia, maskani ya Juventus, Cristiano Ronaldo CR7 Anapokewa love ya kutosha kama vile yupo Hood alipozaliwa na kukulia Funchal Madeira pale nchini Ureno. Kipaji kikitumika ipasavyo humfanya mwenye kipaji kuwa raia wa nchi nyingi, popote anaweza kuishi na maisha mengine yakawa yanaendelea. Ndio maana leo hii Mbwana Samatta anaishi Ubelgiji, Simon Msuva anaishi Morocco, Abdi Banda anaishi South Africa, Kelvin Pius John anaishi England kwa sababu ya kipaji tu kwenye mpira. Kama ambavyo Watanzania wanaweza kujiona wamebarikiwa kumpokea Justin Bieber, Rihanna, Beyonce, Norris endapo atachagua kuishi Tanzania, ndivyo ambavyo Sierra Leone ilivyoonyesha kwa Diamond Platnumz. Na sio Sierra Leone tu, Diamond kwa sasa ni multinational citizen, yani ni raia wa mataifa mengi tofauti na nyaraka. Ni Mtanzania kwa kuzaliwa na ndiyo asili ya uzazi wake. Hata hivyo pia kazi yake naamini inamfanya awe na fursa ya kuishi nchi nyingi, na akiomba uraia anapewa faster, yani nani wa kumpinga yani? Eh? Mataifa mengi Diamond anakwenda kufanya show na kiwango cha kukubalika ni kikubwa mno. Kitendo cha kuwa top heavy artist wa Eco Festival Sierra Leone ni mapinduzi makubwa sana ya burudani kutoka katika ardhi ya Tanzania. Kutoka Tanzania ya unyonge wa kupokea wasanii kutoka nje tena Afrika. Sasa Diamond anageuza matukio, anakwenda kwao, anachukua pesa zao na wasanii wao anawafunika. Hata hivyo ndiyo mambo ambayo akina James Dandu wakiimba sasa hivi kaburini kwao walipolala hawaamini pengine kuweza kuyatizama na kuyasikia. Tuna guess kama wanaweza kuwa wanayafahamu, si ndio? Ukiambiwa Diamond kwa sasa ni multinational citizen, usipige hesabu ya watoto wawili aliowatengeneza kwa mganda cheupe Zari the Boss Lady, naomba au mmoja kutoka Kenya na Portable Tanasha Donna Oketch. Tunazungumzia muziki brother au sisters, biashara yake na matokeo makubwa ambavyo amekuwa akiyatengeneza siku hata siku kuja kwako mtazamaji. Hebu tutanue wige kidogo na uweze kuifahamu hii. Alikiba muziki wake unakubalika sana nchini Kenya. Wakati wowote Ali anapokwenda kufanya ziara ya kimuziki pale nchini Kenya, kwanza hupata mapokezi makubwa sana. Wakenya wanampenda Ali anapofika Kenya ni kama yupo nyumbani, si kwa sababu kaoa Mkenya, la hasha. Kazi yake ya muziki inamfanya awe multi national citizen. Ali akiwa Uganda anapata mapokezi makubwa na anawaimbisha watu nyimbo zake. Akikanyaga Muscat Oman hapati shida jukwaani, anakuta watu wapo tayari kupokea huduma yake na nyimbo zake wanazijua. Hivyo ndivyo hasa inatakiwa kwa mwanamuziki au wanamuziki wengine wote kukuza muziki wao ili upenye nchi mbalimbali, waweze kuwa wenyeji wa mataifa mengi zaidi, si ndio eh? Sio kama Juma Jux kumpata mrembo wa Thailand Ommy Dimpoz kuzaa na Muhispaniola, bali nguvu ya muziki wao iwawezeshe kutawala runinga na redio za mataifa mengine, ndipo wataweza kuwa raia wa mataifa mengi zaidi. Let's back on the business. Sasa kama ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuifanya Afrika yote kuimba muziki wake, anawarahisishia zaidi kwa kurekodi nyimbo za kucheza kuliko zenye ujumbe na hisia. Hebu jiulize, ni nchi gani ya Afrika ambayo Diamond Platnumz akienda apokelewi? Hakuna, si ndio eh? Harmonize yupo safi tayari, nchi kadhaa zinaanza kumjua. Akiwa na spidi nzuri, muda si mrefu atakuwa kwenye daraja moja la kuwa raia wa nchi nyingi kama kaka yake Diamond Platnumz alivyo kwa sasa. Ukiwa mwanamuziki wa nchi moja tena ile ile uliozaliwa na kukulia, wewe ni local artist sana, yani wewe ni msanii wa ndani tu sana, yani umenielewa eh? Diamond anaonesha mwanga na wengine waige basi, wajitume kufanya muziki na kujitangaza. Diamond hajawa raia wa nchi nyingi kwa bahati mbaya, isipokuwa ni matokeo makubwa ya uwekezaji. Wengine nao wawekeze pia wasanii. Diamond Platnumz ameweza, ana nini na wengine washindwa wana nini bana? Au ushindwe kwa nini? Tunahitaji kuona Alikiba akifika Ivory Coast, nchi inasimama kama Sierra Leone ilivyosimama kwa sababu ya Diamond Platnumz. Tunahitaji kumwona Vanessa Mdee akikanyaga Gambia, iwe patashika nguo kuchanika. Nandy akitua Conakry, dunia ijue kuwa African Princess ameingia, bara lake ni kubwa mno, si ndio eh? Kwa kila hatua kubwa ambavyo wanamuziki watu watapiga na kutikisa nchi nyingine, taifa litajivunia, maana popote watakapokwenda itaelezwa kuwa ni msanii kutoka Afrika, Tanzania. Hiyo ni promotion kubwa sana kutoka nyumbani Tanzania. Sasa bana, hebu jiulize, Diamond aliitangaza nchi kwa kiasi gani alipoenda Sierra Leone na nyingine ambazo hutia timu kikazi. Tazama pale alipoenda Gambia, Tazama alipoenda kwa maana alipoenda Cameroon. Ukifika hapo waza sasa, ingekuwaje Diamond angekuwa na ujumbe wa kuitangaza nchi na vivutio vyake kipindi chote alipokuwa Sierra Leone na mbele ya watazamaji takriban 70,000 ambao wanakadiriwa kuwepo katika uwanja wa taifa wa Freetown wakati wa show. Kumbe sasa bodi ya utalii na Wizara ya Maliasili na Utalii haijui jinsi ya kumtumia Diamond Platnumz. Anaweza kutangaza vivutio vya nchi kwa ukaribu na mbele ya watu wengi. Waziri Hamisi Kigwangalla, uko wapi brother kuweza kuitambua hii fursa? Mtu anatembea nchi mbalimbali na kufuatiliwa na mamilioni ya watu wa nchi hiyo, lakini hata fulana ya kutangaza mlima Kilimanjaro hana, kuinadi Serengeti, Ngorongoro hana. Ni Mtanzania eh? Vivutio vya Tanzania hivi ambavyo tunavizungumza, si ndio eh? Wizara inashindwa kuingia makubaliano na Diamond kwa nini jamani? Wizara ya bodi ya utalii mpo mmekaa kimya, sema nini? Inawezekana siku mkija mkishtuka kina Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Vanessa Mdee, ni dili kutangaza utalii wa nchi, inaweza ikaja ikawa ni too late, inaweza ikaja ikawa muda umekwenda sana kwa sababu ya kile ambacho ninyi mnakifikiria. That's how mimi nasema kitu kimoja mtazamaji. Oya, hakuna ajenda hapa. Siku Dr. Kigwangalla na wizara yake wakija wakishtuka Diamond Platnumz ni mtu wa namna gani, itakuwa imeshachukua muda, it was a too late, it will be a too late. Na siku wakija kugundua Harmonize, Alikiba, Vanessa Mdee na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri kwa Tanzania kwamba ni wasanii ambao wanapaswa kuweza kutangaza vivutio vya Tanzania, huenda ikawa imechukua muda mrefu zaidi. Naomba comment yako hapo chini. My name is Mpapuki, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kupitia Mwendo Kasi TV.